Sense ipi ambayo kwako kidogo inakupa baridi lile la mchezo?
Sasa ni zamu ya mkali wa
Kwamba namuogopa au sijaelewa.
huyu ni mkali wa kuzipanga, ama unaweza kumwita Ronaldinho wa ngumi, na si mwingine ni
Yaani kama kahoma ka mchezo kulingana na ubora gani ambao unauona kwake unaweza kuwa changamoto kwenye mchezo?
Ubora uliopo ni kwamba amenizidi fight na ni wa muda mrefu hicho tu, lakini mazoezi ni yale yale, distance ni zile zile, labda kwake ni ana mkono mrefu tu, hicho ndio itakuwa changamoto kwangu, lakini tayari nimeshakifanyia mazoezini, ni jinsi gani nitamuingilia.
Ahmad Furahisha.
Unadhani kwa nini Stumai amekubali sasa hivi fight yako wakati muda mrefu alikuwa hataki?
Ni kwa sababu ameona ubora wangu pia. Yaani ubora ndio umemfanya yeye akubali pamoja na timu yake nzima. Yes.
Unaamini ni daraja?
Yeye ni daraja kwangu, lazima nimtoe yeye, mimi ndio niwe juu. Yes, ndio maana nimemtafuta yeye kwanza. Yeah.
Bwana Doni, mtu mpaka kuitwa Ronaldinho wa ngumi sio jambo dogo mzee wangu.
Kwa muda gani umekuwa na hamu ya kwenda juu pale na kizuizi kikiwa yeye?
Ni muda mrefu sana, sema nilikuwa bado niko chini, kwa sasa hivi nimepata nafasi, lazima niitumie.
Kisha mbali zaidi unakuwa ni mkali.
Tulishinda kwa pointi.
Asubuhi atoboi, asubuhi
Unatuahidi fight hii kuna KO?
Inshallah hiyo itatokea, kama mazoezi yapo tumelifanyia kazi, lazima itatokea.
atoboi, habari inakuwaje mwana?
Maana KO ni mazoezi, sio kwamba inakuja tu.
Hiyo hiyo nyeupe, mwambie
Yes.
Unaambiaje Arusha?
Wanangu, mambo vipi?
Naambia Arusha bwana, kazi mnaonituma nibaki wiki 2 au 3 almost, na nimeshafika 95% ya mazoezi.
Eh bwana, tumekuja kuwakilisha wana Mbagala Tandika wote kutoka Mvume.
5% zilizobaki ni sisi kwenda kuangalia na kusogea sehemu husika ili tuweze kumaliza kazi.
Wanangu Temeke, mambo vipi? Eh bwana, huyu ajui kanapata hii mboga ni ya jioni adui. Nataka niwaambie kwa
Maandalizi yako yakoje?
Maandalizi kiujumla mpaka sasa ni upendo kumshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yako vizuri na naendelea vizuri kama unavyoniona.
Muda mrefu ulikuwa ukimkimbia Sara, hatimaye leo amefika. Kitu gani ambacho kimekufanya ukubali hii fight?
Kwanza napenda utengue kauli yako. Mimi siwezi kumkimbia saa, ila mipango ilikuwa haijakaa vizuri. Mipango imekaa vizuri, tumesainishwa, mechi ipo, na kwa sababu hawezi kunisumbua sana, ni bondia ambaye chipukizi hawezi akanisumbua mgongo.
Lakini amesema wewe ni daraja kwake, anahitaji kufika anapotaka, lazima ahakikishe kwamba wewe unakaa.
Kama ni daraja inabidi ajitoe, kwa sababu wote ambao walisemaga mimi ni daraja na hakuna hata mtu mmoja aishia kupanda katika daraja hili, ila wengi wameishia kuanguka kwenye mto na kuliwa na mamba.
Unataraji fight ya namna gani? Nyote ni mabondia wazuri.
Kwa upande wangu mimi Sara sio bondia mzuri, ni bondia wa kawaida ambaye ninacheza naye. Kwa hiyo mimi natarajia ni ushindi tu, kwa sababu hana uwezo wa kunizidi mimi.
Kwa nini unaamini Sara ni sio bondia mzuri, bondia wa kawaida?
Bondia wa kawaida kwa maono yangu mimi ninavyomuona.
Lakini umeona anacheza vizuri, ana mashabiki wengi.
Wewe ndio umeona, ila kwa upande wangu mimi sijui.
Kocha Kwame anasemaje gym kuhusiana na Sara?
Sisi siku zote ni kazi kazi, ndio maana tunaitwa uwanja wa kivita. Uwanja wa kivita ina maana vita muda wote.
Kwa kuwa sisi ni wakubwa ni red corner.
Kwa hiyo hawezi akasema eti kapata kazi ngumu, ni kazi rahisi kwake, kwa sababu ni kocha mkubwa ambaye pia ana mabondia nambari 1 kwa Tanzania hapa kwa wanaume na hata upande wa wanawake pia bado ana mabondia nambari 1 Tanzania mwenyewe Stumai mwenyewe.
Bondia aliyeingia KO kutokea red corner ana 100,000. Ana 100,000. Kutokea upande huu ana 100,000. Ana 100,000.
Kwa hiyo kwako matokeo ni aina moja tu kwenye mechi hiyo.
Upande wa red corner, upande wa red corner KO 150.
Yaani ni kipigo tu, yaani sijaona neno lingine labda kusema eti Sara ana uwezo wa kunipiga mimi, itakuwa ni uongo.
KO 150.
Kwa hiyo matokeo ni aina moja.
Mwambieni KO 150.
Anapigwa tu Sara. Asanteni sana.
Hapa KO